Katika misaada hii kuna kampuni hii ya Puma imetusaidia mifuko ya simenti na nondo na vifaa vingine vingine. Kwa kweli, kwa ujumla tunasema mama asante, endelea kutuangalia, endelea kutufariji, kwa sababu zoezi hili ni zoezi ambalo hata si wenyewe hatukutegemea. Kwa ujumla ninasema asante. Kwa ujumla Puma imejitokeza na kuna makampuni vile vile mengi yaliyojitokeza, lakini yote na yote tunasema tunaomba mama makampuni mengine yaje yatusaidie ili walau tuweze kupata misaada ambayo itakayoweza kutusaidia. Wengine nyumba zimebomoka, wengine vyoo vimebomoka, wengine vyakula hawana, nguo hawana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaomba mama tutafutie, endelea kutufariji kwa njia hii.
Mimi naona nawashukuru sana, kwanza nawapa pole sana kwa kuona uchungu wa watu waliopotea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa msaada waliotupa. Neno langu ni kwamba tusaidiwe namna ya kujenga hiyo na kujenga hiyo nyumba, kwa sababu hii ni nyumba ya mtoto, ajengewe ili kwa wadogo zake wakae ndani hapo na pamoja na mimi.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Puma kwa kuja hapa Katesh leo kuleta misaada mbalimbali. Tumepokea mifuko ya simenti 600, tumepokea mabati pisi 800, lakini pia tumepokea na nondo 1000 ambazo zitakazosaidia kwenye lile eneo la ujenzi ambalo hivi karibuni tunatarajia kuanza kwa ajili ya kujenga nyumba za waathirika kwa wale ambao walikuwa wamepoteza makazi. Na mchango huu una thamani zaidi ya shilingi milioni 70 ukithaminisha kwa thamani ya vifaa ambavyo vimenunuliwa. Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Puma na management nzima kwa msaada huu ambao leo mmeuleta. Simenti hii, nondo na mabati zinaenda kuongeza nguvu katika jitihada ambazo zimeanzishwa na serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imeamua kujenga nyumba kwa waathirika ambao wamepoteza makazi kwa mafuriko yaliyokuwa yametokea tarehe 3.
Tumeguswa sana na matatizo majanga yaliyotokea hapa Katesh, na kwa namna ya pekee kabisa bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti wetu Dr. Selemani Majige na mkurugenzi mtendaji Bi Fatma Mohamed Abdalla wametuelekeza tulete msaada kusaidia wahanga kwa kadri ambavyo itawezekana. Mbele yenu hapa ni msaada wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kusaidia kuboresha, kurudisha makazi ya wahanga ambao makazi yao yameharibiwa na wengine kupoteza kabisa maeneo ya kuishi, ili kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kurudisha makazi na kuwaboreshea wananchi sehemu zao za maisha. Leo tunakabidhi mifuko 600 ya simenti, tunakabidhi nondo milimita 12 pisi 1000 pamoja na mabati bando 50 au pisi 800. Kwa pamoja kwa mzigo huu wote una gharama ya kama shilingi milioni 75. Ni mchango kiasi wa kampuni ya mafuta ya Puma Energy kwa wahanga wa Katesh.